Mambo Mseto, Mambo Moto.
Kwanza unaanza kuifuatilia ni kwamba KRG amekuwa akiwatuhumu wa jamaa sana. Kwanza what is your relation, yaani mlipatana vipi na KRG mkatengeneza ushikaji na nini kilipelekea nyinyi kuweza kutengana na kuwa mahasimu?
Tulipatana na yeye, tulipatana wapi?
KRG hata sikumbuki.
Mi sikumbuki penye tulipatana na yeye, but nakumbuka tu tukiagree tuingie studio tupige ngoma ile ya Nyandus. Tukaingia na tukatengeneza music. So kuanzia hapo mi sijui kuliendaje.
Okay, kulikuwa na video ambayo hiyo video mlitakiwa kufanya pamoja lakini alisema kwamba hamkwenda.
Tulikuwa tumeenda, lakini hapo katikati ndo hawakuwa na, walipata misunderstanding na vijana.
Okay, vijana inamaanisha wewe haupo?
Mi sikuwa hapo.
Okay.
Sikuwa.
Ningependa kidogo tu tusikie alichokisema kwa sababu kuna kipindi fulani nilimuuliza kwa nini amekuwa akiwadis, akidis kundi la Sailors, na hii hapa ndio ilikuwa kauli yake.
Kweli.
Sikia.
Beef mimi na kina Sailors ilianza wakati tulisha record ngoma yetu, tukakuwa na ngoma kali, wakapenda, tukajua hii itakuwa hit song. Lakini wakati wa kufika kufanya video kidogo ndo kakuwa na shida, kwa sababu kama kulikuwa na kitu yoyote mtu anafaa kulipa, ingekuwa before tungeongea hizo mambo zote before tu record hata audio. Sasa hawa walisikia audio ni kali, wakaanza kule, wakaingiwa na tamaa. Naweza sema ule manager wao alileta tamaa ndani, akataka kuchukua ngoma iwe yao, alafu akaanza kuleta vikwazo wakati wa kufanya video, akaanza kusema eti sijui tuwalipe pesa ndio waapie kwa video. Lakini kwa group ikagawanyika mara mbili. Miracle Baby akasema hapana, haifai kuwa hivyo, inafaa tufanye kazi tumalize, kwa sababu msanii ni msanii kama sisi pia ni wasanii, tusimame naye mpaka mwisho, tufanye kazi, tufanye video. Ikienda nje, ngoma ikikuwa kubwa, hao watapiga show na hiyo ngoma, na mimi pia nitapiga show, na kama kuna any deal itakuja baadaye, kuna split sheet itaenda 50-50 pesa.
Okay, sasa nafikiri umesikia hii ni kauli ya KRG. Shalkido.
Yeah.
Hizi vitu wanasema kwamba kwanza hamku show up kwa video na mlikuwa na demands. Ni ukweli?
Ni ukweli juu sasa Tuva. Mzee anajigamba sana mneti, ako na do, lakini hawezi lipa wasanii vida. Siwezi tokea, mimi si mboch. Tukipiga vida lazima ulipie vida. Hii ni wera, tuko job.
Aha.
Lazima alipie vida, so hatungetokea.
Awalipie nauli ya kuja ama
Atulipe vida kulingana na percentage.
awalipe in advance?
But alikuwa anatupatia 5K. Kwani ni keja tunalipa bed sita?
Si labda kungekuwa na ile hiyo split sheet ya kwamba mta share, yani video ikitoka mtakuwa nyinyi mnakula kiasi.
Alikataa kutoa tukia studio.
Alikataa.
Alijiona mjanja.
So hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea nyinyi mkasema mtokei kwa
Hatuwezi tokea. Hatungetokea.
jamaa. Amewadisi sana kwenye mitandao.
Tunamwambianga aje?
Asante tu. Hivyo tu.
Ni fiti.
Miracle. What have you done wewe mwenyewe kujaribu kusort hii issue na hii difference ambayo ipo?
Mi venye nimetry tu kuambia vijana tutulie. Hakuna ufai kujibu msee mneti, unacheki. Juu obvious kama ni kiki utamuongezea tu kiki za bure hapo hivyo. So manzejo na ni peace. Hii ngoma tukianza music hatukukaa ati itutenganishe. Music ni moja, huku unapiga reggae, huku unapiga nini, huku unapiga nini, music ni moja. So tunafaa ku come up sisi wote pamoja, alafu tuongee kitu moja na music ita take over.
Aha.
That's why unaona watu musician wananyang'anywa do jua wako pamoja.
Aha.
Unacheki.
Aha.
Kama angekuwa wote pamoja washikane hivi rende manze, ingekuwa kitu ingine.
Okay. Sasa kama nakusikiza KRG, what's your message to him?
Mimi namwambia jo hizo mambo tu zikatia hapo, na kama atafeel ziendelee ni sawa tu, ataendelea, atabonga peke yake.
Okay. Ninyi na Mwalimu Rachel mlitoana wapi?
Mode ni si tulimtafuta.
Okay.
Sasa hiyo tulikuwa tumetoa Mlambezi na akatusaidia sana, akatupostia, tukampelekea ngoma wa Mlambezi ikiwa full. Tukamwambia tu juu sisi hatuna followers, tupostie kwa page yako ili tujulikane at least kidogo, juu tulikuwa tu tumetoka ocha hiyo time. So tukampatia akaipost na ikadu fiti. So kuanzia hapo sasa tukaanza kukuwa na uhusiano mwema na yeye.
And then what happened?
Chenye kili happen ni ati wakati tumekaa si tukamwambia tunataka kuanza page yetu. Get?
Kwanza mlikuwa na management, mlikuwa na contract mlisign?
Hakuna.
So katika kazi muda wote mmefanya kazi na Mwalimu Rachel hakuna contract ambayo mliwahi kusign?
Ni kuongea tu.
So ni agreement, ile gentleman agreement kwamba wewe utusaidie hapa na hapa.
Tutadu hivi, yeah.
Aliwahi kuwekeza labda kuweka pesa kwa ajili ya kuwafanyia video, kusimamia kazi zenu?
Kwe kaje? Oh, spend ni zetu, ni do zetu, cause kuna venye tukiduwera lazima tukateza vida, tukateza ngoma next nini nini, so doni zetu tu zilikuwa zinaenda hivi around na tunamlipa bado.
Ashai spend. Okay. So how was Okay, sasa yeye kwa sababu pia aliwasaidia, yeye alikuwa na gain aje? Alikuwa anatengenezaje?
Alikuwa na gain na percentage yenye tulikuwa tumeagree after wera unachukua hii percentage. Yeah.
Okay. So mlikuwa na access ya kuweza kujua YouTube labda inaingiza pesa ngapi kwa ngoma zenu ambazo mlikuwa mmezitoa? Did you know?
Hatukuwa tunajua bro, cause unaona ni saa yenye tu mmetoka ocha, hakuna kitu mnajua, unacheki. So nyi mnataka mko na ile tu hamu ya kujulikana kwa fame, kwanza kuenda mashow. So hatukuwa tumeanza kuingiza hiyo mentality, unacheki. So after hapo ndo tukamwambia, nikaanza kujua jua mambo, nikamwambia wacha tusipost kwa yako tena, wacha tutengeneze yetu, unacheki. So tukatengeneza yenye tulitengeneza, tukaweka ngoma ikaanza kugrow, ikagrow. Wakati imefika 127 subscribers akaanza kudelay kupost ngoma. Ukimtumia hii ngoma anaweka hadi mwezi, miezi mbili. So nikaona hatumezoeana sana, so nikamwambia unanipatia page ama utupatie?
Aha.
Akadinda nayo akaitisha 1.5M.
Aha.
So nikamwambia kaa tu nayo, acha tufungue ingine ya juu, God ni wetu, atatuacha, itasonga tu.
Okay. Okay. So wakati ambapo mlimfuata Shalkido, wakati ambapo mlimu approach, je, mli make any effort labda ya kuweza kujaribu kusort hii kitu, kuambia bwana hatuna uwezo wa kupatia 1.5, yani kujaribu kuisort ili awapatie page kwa sababu page ni yenu?
Tumetry kubonga na yeye kwa watu wazima. Ni mami yetu, ni auntie yetu, tunampenda sana. Lakini 1.5 ni ngori bro. Ni noma.
Na hiyo 1.5 ni ya nini hasa?
Ni account yetu as in kuna wase walikama wakatusaini wase wapoa sana, Black Market Records.
Aha.
So kulikuwa hebu endelea.
Kulikuwaje? So wakati niliona hii management vijana wamefungiwa keja, wote wamekaa, mtu tumeanza kuishi place moja. So nikaona, nikampigia simu, ananikatia simu. So nikaona wacha tutafute tu tusainiwe place ingine tunaweza saidika, unacheki. So vijana wakaanza kulipiwa rent na kila basic needs, wakapatiwa na BMR, unacheki.
Na nani? Aha. Aha.
So wakati walianza kufanya hivyo, mi nikaona hiyo deal ni fiti, vijana wasiumie huku nje, unacheki. So wakati nili move on nikachukua hiyo step ingine, ndo alianza sasa kudelayisha ngoma.
Aha.
Jo
Okay, sasa kitu gani kiliwafanya move kwa hii nini nyingine? What is it ambayo ilikuwa different ambayo yeye alikuwa hafanyi, hao ndio wanawafanyia?
ajali ilifika place akaanza kuacha kujali na sisi, so hataki kujua unakula nini, hataki kujua nini nini, penye unafaa kupatiliwa do aongei, anakata kukuchukulia simu.
Bana jo. Agoza wapi?
So nikaona hatutasumbuana sana, na Jusia amenipatia kipaji ni God, kaamua ku move on.
Okay, alitoa statement yake juzi. Mlipitia statement yake? Okay, what do you have to say about statement yake? Kwa nini ambapo alijielezea kwa nini aliitisha hizo shilingi milioni 1.5, 1.5 million?
Mi venye tu naweza mwambia ni tu kaa na hiyo page, kama itakusaidia ni sawa. Na we jibambe tu na life yako, haina noma, si tutaendelea. Wakenya wako hapa watatusupport, na God ako hapa pia yeye atatusupport. So mi naweza mwambia jibambe, lakini kumbuke pia yeye ni mzazi na ako na mtoi wa kijana analea.
Okay, kwa hivyo hamkuwahi kuingia kwenye mkataba wote, hakuwahi kutumia hata shilingi moja kulipia video yenu ama kuwasimamia kama manager.
Nji.
Zai.
Okay.
Ni do zetu, ilikuwa do yetu juu tulikuwa tunazitenga kando zote.
Kila kitu ilikuwa do yenu. Okay, so roles zake zilikuwa ni gani ndio aweze kusema kwamba ana haki ya kumiliki page yenu na nyinyi pia kumtrust na kumpatia Uhuru.
Kulingana na venye alituduia kutoka Wamlambez hadi penye tulifikishana, tulikuwa tumempatia hiyo trust. Unaona? Hadi akifungua hii ingine tukamwambia, we ifungue tu, sisi tuko tu sawa na wewe, unaona?
Aha.
So after hapo sasa sijui nini ilimuingia, but ni sawa tu, maybe day moja itamtoka.
Alafu pia mtu unaaminia logistics jo. Na kamzenyu ni msimu tulikuwa tumetrust kabisa. Basa sijui ni kinini kilimuka.
Oh. Okay, so hamjafikiria labda kutafuta njia labda ya kuipata kusolve kitu kiutu uzima labda, ama kuchukua hata sheria labda kwa ajili ya kuweza kupata peji yenu na kuweza kupata haki yenu?
Tumetry kila kitu, lakini tumekaa chini tukaona tunasumbuana sana, na venye tu tunasumbuana tuna waste time, unaona? Juu tuko na ngoma kaa 6 tumempatia akiziekanga tu kando, unaona?
Okay.
So unapata hizo ngoma naenda naonyesha watu wengine, unazisikia, so una uwezi sema, huwezi ongea sana, unaona, watu watadhania ni chocha ama nini. So unazisikia tu, but ni sawa tu. So nikaona tunasumbuana na time yetu inapotea, na time ni pesa.
Okay.
So nikaona acha tuendelee tu na tuanze tu page ingine mpya.
Okay, sasa kama ndio kwanza unafungua redio na ndio unajiuliza labda hii page yao mpya ya YouTube inaitwaje, naomba uchukue nafasi kuambia wanakupataje au wanapataje Sailors kwa page yao mpya ya YouTube.
Manzee, hii yetu mpya manzee jo iko na ngoma mbichi na itakuwa inachezwa hapa hivi. DJ wetu Fresh hapa hivi atawachezea manzee, ni mbichi sana. Na account zetu manzee jo, twende pale hivyo to subscribe, inaitwa Sailors 254 official. Lazima uweke official ili ikamio.
Aha. Okay.